It's about to get kiss. Mwah.
Love Like This album ni album bora sana toka kwa msanii Bahati. Album hii ilitoka Juni 14 mwaka huu ikiwa na jumla ya tracks 10 tu, huku Rayvanny, Nadia Mukami, Jovial na wasanii wengine wakishiriki kwenye album hii ambayo ni ya kwanza kwa Bahati tangu tumfahamu kama msanii kwa miaka 7. Kabla hajaachia album hii alisema kuwa anawapa nafasi wasanii wa Kenya kuweza kuachia kazi zao kama ni nyimbo, EP ama album, kwani akiachia album yake basi ataichukua industry kwa miezi 3. Juni 14 album ilivyotoka aliachia single itwayo Pete Yangu ambayo kamshirikisha Nadia Mukami na aliachia official video ambayo ni kali sana, na kazi inafanya vizuri nchini Kenya kiujumla na inashika nafasi ya kwanza YouTube on trending, huku nafasi ya pili na ya tatu zikiwa ni ngoma zake mwenyewe Bahati toka kwenye album ya Love Like This. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare screenshot ikionyesha trending ya Music Kenya huku akiwa nafasi ya kwanza, kisha kaandika hivi: "Niliwaambia wasanii wasithubutu kuachia kazi zao kwa sababu nitachukua nafasi kwa albamu yangu ya Love Like This, lakini Khaligraph Jones akanidharau na kujiona ni mkubwa kidhani ya kuwa hii ni vita ya misuli. Tafadhali nenda kaitazama kazi yangu mpya, maana simuoni sehemu yoyote on trending na Bahati ni namba 1, 2 mpaka 3. Nitoe wimbo mwingine ama niache?" Akawa ameuliza. Ukumbuke Papa Jones aliachia wimbo uitwao Ni Kwani Shock siku kadhaa baada ya album ya Bahati kutoka, lakini wimbo wa Pete Yangu na watazamaji 900,000 na ushare, huku wimbo wa Khaligraph Jones video na watazamaji 400,000 na ushare. Hii ndio maana msanii Bahati ameweza kumtambia kuwa alitoa taarifa mapema kabisa kuwa msanii yeyote asitoe kazi wakati ambao albamu yake itatoka. Rapper Khaligraph Jones kwenye comment akaja kumjibu kwa kusema kuwa leo umeshinda, nimekuachia YouTube, sitabishana, umeshinda. Love Like This album mara ya kwanza tu inatoka kupitia Boomplay Music ilikuwa na wasikilizaji 150,000, na mara ya mwisho natoa details kuhusiana na wasikilizaji tayari ilikuwa na streams 500,000, na Bahati ni msanii ambaye ana nguvu kubwa sana kimtandao, na ndio maana kuona na hit million views au kuwa na idadi kubwa ya wasikilizaji ni kitu easy sana kwake. Na Love Like This album mpaka sasa ina kazi mbili pekee ambazo zina videos, Fikra za Bahati pamoja na Pete Yangu.
It's about to get kiss. Mwah.
Tukibaki kwa Nadia Mukami kwa sasa ameonekana studio akiwa na Mejja akifanya kazi ya pamoja, na bado haijajulikana kama kazi hii itakuwa ni ya nani, lakini kama ujuavyo Mejja huwa ni mtu ambaye anashirikishwa sana, so huenda hii kazi ikawa ni ya Nadia Mukami. Nadia Mukami ni miongoni mwa wale best female artists wenye nguvu kubwa kwa sasa nchini Kenya, na Mejja pia upepo wake wa kufanya vizuri kimuziki na umiliki na kuutumia ipasavyo, so tusubiri kazi nzuri.
It's about to get kiss. Mwah.
Eric Omondi, mchekeshaji huyu kutokea nchini Kenya, kwa sasa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya tour yake aliyoipa jina la Eric Omondi Stadium Tour, ambapo atapiga show kwenye viwanja vikubwa hapa Tanzania, akianza na mkoa wa Dar kupitia kiwanja cha Taifa na pia Dodoma kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium, Mwanza kwenye uwanja wa CCM Kirumba na kumalizia Arusha kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium. Hii ni show ambayo itaweka historia na kuwafanya mastaa wengine kuthubutu kufanya makubwa kama yeye, na bado hajaweka wazi show hii itafanyika vipi, kama atahusisha wachekeshaji tu ama pia wasanii wa muziki. But get ready for some magic. Eric Omondi Stadium Tour.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.